Mtakatifu Mungu wa Israeli, na kuita Mungu wetu adhuhuri hii njema. Asante Mungu ni kwa sababu ya kikao hii, watu wako Mungu ambao wanaitwa kwa jina lako, ambao Mungu wetu wanatazamia kutoka kwako. Mungu nibariki cha tafakari ya moyo wangu Mungu wetu na maneno ya kinywa changu, kaweza Mungu wetu kukubalika kwako na ikaweza kuleta furaha na hata Mungu wetu mafanikio ndani ya watu wako, maana naomba yote kwa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen.
Inasonga mbele, inasonga mbele. Inasonga, inasonga mbele, inasonga mbele. Inasonga, inasonga mbele, inasonga mbele. Inasonga, inasonga mbele, inasonga mbele.
Amen. Asante sana. Hakika injili inasonga mbele. Na wasalimu kanisa la Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya maisha yako. Ambia karibu sana. Kabla sijaendelea, nimekuja na ndugu wangu ambaye tumeandamana pamoja kwa ajili ya siku hii. Nipe ruhusa ili niweze kumpatia nafasi aweze kujitambulisha na kutusalimia. Yeye akiwa ni lerida wetu katika parokia letu la St. John the Baptist Kapkolei. Tena yeye ni mwandishi katika parokia letu la PCC na ni mwalimu mkuu wa shule, is the principal. Kwa hivyo karibu sana, umevaa leo kofia tofauti, lakini leo tumekuja naye akiwa ni lay reader wetu na ni mwandishi. Karibu sana.
Asante sana padri, Vicar in charge pamoja na clergy wote na padri wangu, lay readers na kanisa kwa jumla. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo na daima na milele. Asante sana. Thank you so much. Nina furaha kubwa kujiunga na nyinyi siku ya leo, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kukanyaga hapa Eldoret, Huruma Church. Can you imagine? For the last 47 years, I have worked virtually all the counties in Kenya, lakini hapa nyumbani sijakanyaga. So kwa hivyo nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo nimepata, na ninashukuru pia padri kwa kunichagua niandamane na yeye, nikuwe driver wake siku ya leo na nikuwe security detail yake siku ya leo. Lazima alijua in my training kabla sijakuwa mwalimu nilipata nafasi nikatrain kuwa police officer, that is in Kiganjo sometimes back, na ndio maana nimeandamana na yeye as security detail, lakini tunajua ya kwamba security iliyo ya muhimu sana ni security ambayo inatoka kule juu mbinguni ya Yesu Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe. So kwa hivyo majina ni Geoffrey Kiprop Arap Kirwa, nikiwa mzaliwa wa kule Kapkolei, mahali inaitwa Kimolwa, ambapo mama parokia grandparents wake ama wazazi wake walitoka kule, na ninafurahi sana. Asanteni sana, na juu ya yote nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nimeokoka, nampenda Yesu. Nimesikia ni lay reader wa St. Paul's Kimolwa ACK Church. Mimi ni mwalimu pia. Mimi ni secretary wa padri as the chair of Kapkolei Parish, lakini juu ya yote ni huduma kwa Mwenyezi Mungu. Tupende Mwenyezi Mungu, tupende na kanisa na tujitoe kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo tumekuja kama Kapkolei ili pia tushiriki ama kujenga ushirikiano so that at one time hata na nyinyi St. Mark's Huruma Mkuje mjue Kapkolei ni wapi, Nandi ni wapi. At around 20, I think 2015 ama 2017, as a secretary to the PCC, nilipata barua ya kwamba kuna padri mmoja atakuja parokia kule kwetu Kapkolei ambaye ni Reverend Rotich. Na nilikuwa nimetayarisha ile inaitwa handing over, taking over notes. Labda after prayer and consultation nikasema padri abaki hapa hivi, lakini one time maybe utakuja kuhubiria your in-laws, padri, na unakaribishwa sana. So tujenge hiyo uhusiano kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu. Let us build that relationships, let us work together because all of us we are serving God. Mbarikiwe sana na karibu kule Kapkolei, Kimolwo, padri nakualika, so that when we shall be celebrating even St. Paul's Kimolwo Day in November, ulete Wakristo wako waje waangalie mawe, baraka zote ambazo Mungu alitupea kule Kapkolei Nandi South. Mbarikiwe sana, tunawapenda kama Kapkolei Church. Asanteni.
Asante sana mwandishi wetu wa parokia kwa kubali wito ya kuweza kuandamana na mchungaji wako. Kwa hivyo mchungaji wa parokia hili na mchungaji msaidizi pamoja na lay leaders na viongozi wetu wote wa kanisa hili na Wakristo wetu, na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ni siku kuu, nikisimama mbele yenu nikiwa mmoja wenu ambaye anatoka kule dayosisi ya Kapsabet. Nimeokoka na mpenda Yesu akiwa ni mwokozi wa maisha yangu. Nilimpokea yeye tangia tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka wa 98. Nimekuwa nikitembea naye hatua kwa hatua na nimeona wema wa Mungu nikiwa ndani yake. Kwa hivyo siku ya leo nasimama mbele yenu nikiwa mshuhuda wa kweli nikisema ya kwamba hakika Mungu hudumisha mtu katika wokovu. Na ninaposimama hapa, pokea salamu za upendo ambao umetoka nyumba yangu, ambaye ni mke wangu mpendwa, pamoja na watoto na pamoja na parokia ambao wanajua ya kwamba siku ya leo tuko kanisa hili na parokia hili. Msipokee katika jina la Yesu. Mimi ni msaliwa wa kule Nandi, lakini wakati mwingi pia nami nilikuwa huku nikahudumu wakati tulikuwa Eldoret Diocese. Na nikawa nilikaa town hii kwa miaka zaidi ya 10, na nashukuru Mungu sana kwa sababu aliweza kunilea na nikakuwa katika kiroho wakati tulipoweza kutangamana na watu tofauti, wakaweza kunijenga na wakaweza kunitia moyo katika safari hii. Na kwa hivyo leo ninasimama hapa. Ipo siku nilikuja na mchungaji, tulikuwa tunapenda sana kutembea bila kusudio. Na nakumbuka siku moja tukawa tumekuja tu, tulisema tuende mpaka Rai, and you can imagine all the way kutoka town tumekuja, na tulikuwa tunatembea, sio kwa sababu tulikuwa tu tunapenda kutembea. Tukafika hapa soko, tukasema si tujue eneo hili, estate hizi. Tukakuja mpaka tukaona hili kanisa. Na nakumbuka tukaona kanisa jengo hili tukiwa hapo junction. Na tukasema wow, what a beautiful magnificent church. Tukaambiana ya kwamba siku moja, ipo siku tutahubiri ndani ya hiyo kanisa katika jina la Yesu. So there is power. There is power kwa kile unayesema. Kuna nguvu. Na nakumbuka tukiambana na mchungaji hapa, ilikuwa hii junction. Wakati huo nakumbuka labda ni should be Reverend ambaye ni Archdeacon saisi Biwott, nafikiri alikuwa Biwott akiwa hapa. Na kwa hivyo tulikuwa. Lakini nashukuru Mungu siku ya leo nimefika, and I'm so ninanyenyekea sana nikiwa mbele yenu nikisema ya kwamba mimi ni mshuhuda wa kweli ya kwamba Mungu hutenda. Kwa hivyo siku ya leo sitapoteza muda mwingi sana, maana najua muda wetu umeenenda, lakini nataka tu tujikaze katika neno hili ambalo tumesomewa katika kitabu cha Yoshua Kutoka mlango ya pili mstari wa kwanza na kuendelea, lakini nitasoma mlango wa 23 na 3 mstari wa kwanza. Ikasema maneno haya: wakamwambia Yoshua, hakika Bwana ameitia nchi yote katika mkono yetu, tena zaidi ya hayo wenyeji wa nchi wanayeyuka mbele yetu. Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao wakatoka Shitimu wakafika mto wa Yordani, yeye na wana wa Israeli wote wakakaa hapo kabla ya kuvuka. Wapenzi wa Mungu, siku ya leo kuvuka daraja inahitaji nguvu. Ili wewe uvuke, nataka Mungu leo akuvukishe katika daraja ambao labda umekaa muda mrefu, akuweze kukuvukisha ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Kwa hivyo kichwa ya somo ya leo itakuwa ni kwamba pambano halisi la adui ni kinyume na kusudi. Pambano halisi la adui ni kinyume na kusudi. Huenda ya kwamba unaweza kudai ukomavu katika mambo unayofanya kwa furaha bila shindikizo la nje. Ukomavu ni wakati unafanya mambo bila kusukumwa, unafanya mambo ya kiungu bila mtu yeyote kukuambia unahitajika kufanya. Hiyo ndio ukomavu katika kanisa letu. Na ili uweze kukomaa, neno la Mungu ni sharti iwe ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho bado unakumbushwa kufanya, huwezi kudai ukomavu katika hali hiyo kwa wakati wowote. Kama bado unakumbushwa, ujue ya kwamba bado wewe ni mwanafunzi. Maana aliyekomaa ni yule ambaye anajua ni nini inahitajika. Na ninapoangalia na kutazama kanisa hili, hakika naweza sema bila utefutefu wowote ya kwamba hakika watu na Wakristo wa kanisa hili wamekomaa katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho bado unakumbushwa kufanya, hautadai ya kwamba umekomaa. Nitakuuliza swali ya kwamba inakuwaje? Inakuwaje katika kila kizazi yanaonekana kuna majina machache yenye ushawishi kiasi cha kuweza kupiga kelele nje ya umati wa watu? Mfano, ukiangalia katika vizazi vya Ibrahimu, katika vizazi vya Daudi na wengineo katika Biblia, inaonekana ni wao tu ndio waliokuwepo, maana hakuna kitu cha maana walisema wala kuandika kwa wengine. Hawa ndio watu ambao walikomaa, na tunaambiwa na kuona ya kwamba katika Biblia kuna majina tajika, jinsi vile hata nasi katika vijiji vyetu na vitongoji vyetu kuna majina ambao wakisema kila kitu kwanza inasimama. Haleluya.
Amen.
Najua hata huko kwetu tunakotoka kuna majina tajika, na wakati mwingine tunajaribu kujiainisha na wao, tunasema ya kwamba tunatoka karibu. Unamjua fulani wa fulani, yeye ni jirani tu, tunatoka karibu na yeye. Kwa nini tunataja haya majina? Ni kwa sababu kuna kazi fulani amefanya katika maisha yake, na akafanyia familia yake, amefanyia kanisa na amefanyia nchi. Kwa hivyo ni jina tajika. Na najua ya kwamba katika kanisa hili kuna majina tajika. Ukisema St. Mark's Huruma, utasikia kuna jina halitakosa. Haleluya. Haya ndio majina ambayo labda katika kitabu cha kanisa hili ambayo tunaita register, kila wakati wako wanafanya kazi ya Mungu, wamejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hivyo majina yao hayatapotea. Na nakuuliza tu, ni kwa nini katika kila kisasi? Huenda ya kwamba katika kisasi chako kuna tayari majina fulani wanasema juu, wanaongelea juu yake.
Ushawahi jiuliza kwa nini hawajai sema yako? Tutaendelea na tutaona. Na huwa najaribu kukumbusha vijana ya kwamba huwa wanapenda sana, okay, hata sisi ambao tuko hapa wakati mwingine tunachukua muda wetu mrefu ama mwingi sana kutazama na kuangalia rununu na mambo ambayo yanaendelea pale, especially the social medias. Na wakati mwingine huwa tunauliza swali, sio kwa ubaya. Twapenda kuangalia, twapenda kutoa hata kusema jinsi vile wanavyoendelea na kufanya, lakini wanajiuliza, na sisi, wewe na mimi leo, siku gani utaonekana pale na wewe mwenyewe utakuwa katika yale mapambo? Kwa kina mama, our ladies who are in the house, tunapenda urembo, yale mavazi ambayo unayapenda. Siku gani utakuwa designer ambao watu watatoka mbali watakuwa wanakuja kwako, kwa sababu kwako kuna mengi ambao hatuyaangalii, lakini i ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yako kuna kazi kubwa sana. We ni mfanyabiashara, sio wa kijiji hii, sio wa taoni hii, bali ni wa ulimwengu mzima katika jina la Yesu. Na ndiposa tumekuja hapa siku ya leo ili tujiambie ya kwamba vyatosha, twahitajika kuvuka ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Huenda ya kwamba umekaa hapo muda mwingi, Mungu anataka kukuvukisha ili uweze kuona ukuu na utukufu wake. Kwa hivyo huwezi kumtumikia Mungu bila hofu katika maisha yako. Ndio maana watu wengi wema hawana nafasi katika kizazi chetu, bali ya waliookoka tu unaweza kutoa suluhisho katika jambo ama eneo ambalo wameokoka ama kujisalimisha. Kofu, nikasema it is a scar. Kofu, kuna kofu fulani ambao katika maisha ambao wakati mmoja uliweza kupata jeraha, na hilo jeraha baada ya maumivu haya yote ikaweza kupona, ukawa unabaki tu na kofu. Hilo kofu inaonyesha kwamba wakati mmoja kuna jambo ama tukio ilikufikia. Mikono yetu ya kushoto kuna mahali tulichanjwa sisi wote. Ukiangalia mkono hivi utajua ya kwamba mtu huyu ama wakati mmoja huyu mtu alichanjwa. Na huwa naambiwa yangu ni kubwa sana, ni kama ile ya shilingi. Huwa naambiwa ya kwamba na mami ya kwamba wakati baada ya kuchanjwa ikaniuma. Na baada ya kuniuma ikawa wakati ilikuwa karibu inapona, I was a cheeky boy, nilikuwa mtoto ambaye anapenda sana mchezo. Ikawa siku moja ya kwamba nikaenenda nikatafuta kashindano. Nikasema kwa nini hii kitu inaniuma kila siku? Nataka nitoe isiniume tena. Kwa hivyo nikachokora, nikadunga, and you know what follows. So mkono ikaniuma. Baadaye kofu ikabaki, ikawa ni kubwa baada sasa ya tukio hilo. Kwa hivyo naambiwa ya kwamba we, unajua wakati ukiwa mdogo ulikuwa unatusumbua sana, au kwa una like most of the watoto wengi ambao wako pamoja nasi. Naambiwa huko unatulia. Imagine mtu mwenye anajidunga kwa sababu anasema ameumwa. Wakati mmoja nikataka kukata kidole hii ndogo hii inaitwa nini? Cha dogo eh? Kwa sababu kulikuwa na kidonda hapa hivi ikaniuma the whole night. So asubuhi nikasema acha nikate ili isiniume tena. Na nikatafuta panga. I was very serious. Nikawa bahati mzuri mama kumbe akaniona kwa umbali akasema unataka fanya nini? Nikasema nataka nitoe hili kidole ili isiweze kuniuma tena. We have so many cheeky watoto ambao wako cheeky sana katika maisha. Lakini maisha yetu tunaambiwa ya kwamba hatuwezi tukamtumikia Mungu bila kofu. Huenda ya kwamba kuna makofu mengi ambayo yametoka ndani, yametoka nje, yametoka ndani ya familia, na zingine yametoka hata ndani ya kanisa, na zingine zimetoka nje ya watu ambao uko na uhusiano wa karibu sana. Hao watu kwa wakati mmoja walikuwa wapenzi wa jadi yako, lakini walikeuka Na wakakuachia kofu ambao siku ya leo ukitazama ni machungu sana. Nataka kukuambia kwamba makovu haya yanaonyesha ya kwamba uliweza kusimama katika jina la Yesu. Praise God. Tunaambiwa ya kwamba Mungu hataruhusu kila wakati uwe na makovu na ukabiliane na magumu ili uweze kutambua udhaifu na majeraha ya wengine unapopitia hayo haya na kuwa suluhisho kwa wao. Kwa hivyo yale makovu ambayo unayapitia uko nayo itasaidia wengine, kwa sababu unajiainisha na wale ambao wanapitia machanga tofauti katika maisha. Ukimpata mtu ambaye amedhulumiwa, mtu ambaye ako chini katika maisha, utaweza kumshika mkono, maana unajua maana ya kuwa na kofu. Unajua ni maana ya kuwa pale, maana wakati mmoja umeyapitia haya. Kwa hivyo wewe ni mshuhuda. Na siku ya leo nashukuru Mungu sana, maana ninajua ya kwamba jinsi vile Ibrania 12 mstari wa kwanza ikasema ya kwamba tumezingirwa na mashuhuda ya the clouds. Tumezingirwa. Wewe siku ya leo ni mshuhuda wa kweli. Lakini kuna hatua Mungu anataka kukuchukua. Anataka kukupeleka ili uweze kuwa wa maana sana kwa wale ambao utatengamana na wao. Watu waliposikia ya kwamba wana wa Israeli, wale the spies walikuwa wameingia eneo hilo, wakawa wanatetemeka na wanasema ya kwamba nchi ikayeyuka mbele yao. Natangaza ya kwamba mtumishi wa Mungu, unaposimama na Mungu, watu watayeyuka mbele zako katika jina la Yesu. Watu watatangaza ukuu wa Mungu ambao unasimamia. Haijalishi wewe ni mtu wa aina gani, lakini kinachochalisha ni kile ambayo unasimamia. Siku zetu zote ziliandikwa katika kitabu, hata kabla moja haijakuwapo. Ulizaliwa ukiwa na kusudi. Mungu ako na kusudi fulani juu ya maisha yako. Mungu ako na kusudi ubadilishe hata na eneo hili, ubadilishe familia yako, ubadilishe familia ya kanisa, ubadilishe eneo ya hiyo estate ambayo unaishi, mahali penye unafanya biashara. Mungu anataka ubadilishe, maana wewe ni chumvi na ni taa katika mtaa huo, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watoto wadogo wakikuona wanasema ndio ule mama, ndio ule mzee, ndio ule kijana ambaye anatetea ukweli wa Mungu. Na inanikumbusha wakati tukiwa wadogo kiasi, tulikuwa tunafanya kosa, alafu ukiulizwa, wewe ndio umefanya kosa hilo, we kwanza unalamba mpaka nini? Changa unaweka kwa oh, hata nyinyi mlipitia haya. Na unasema haki ya nani? Haki ya Mungu. Sikufanya nini? Kwa sababu tulikuwa tunaogopa sana yale ambayo yatafuatia. Lakini kumbe haki ya Mungu ni kwamba haitabadilika. Sisi tunaweza badilika, mienendo yetu yanaweza badilika, tabia zetu zinaweza badilika, lakini haki ya huyu Mungu haibadiliki kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo adui wako ambaye ni shetani hupigana na kusudi lako. Kazi yake ni kupigana na kusudi lako. Kusudi lako likipata nafasi ya angae, adui anajua ya kwamba atashindwa. Kwa hivyo chenye anafanya ni kwamba kila wakati anadunisha, anatumia wengine kukupiga vita mpaka unashangaa na hii vita inatoka wapi? Hata baada ya wewe kusema kunyamaza, mpaka hata simu unapata mtu anakutuzi, anakuambia maneno mengi, alafu baadaye anasema oh, pole, kumbe nilikosea namba moja. Lakini ile matusi umepata ni Mungu tu anajua.
Anakupatia stress yenye utakaa chini for the next 1 hour. Kwanza ukifikiria hivi unasema hata ile kazi nilikuwa niende, wacha kwanza nifanye nini? Jipe moyo dada, jipe moyo ndugu, maana katika kovu lile utakuwa mshindi katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hivyo unapoanza kujitambua, ndipo watu watakaposimama dhidi yako, kwa sababu hakuna mtu anayepigana na sawa na wao, bali ni adui ndiye anayewachochea kinyume na kusudi ndani yako. Hakuna mtu atapigana na wale ambao wako pamoja, wale ambao wanasema ya kwamba wako sawa. Wale ambao mko sawa hawatapigana na wewe. Ngoja mpaka saa zile wameangalia, wanasema ya kwamba mtoto wako amefaulu. Oh, amefaulu aje? Amescore the highest mark. Kwa hivyo ataenda national. Amepata over 400 mark. Wale marafiki wako wote unasikia tu, oh, congratulations, asante, asante, asante. Lakini kidogo kidogo kichini chini unasikia wanasema tutaona ni nini huyo mtoto atapita akienda shule. Kidogo kidogo saa hizi kuna prayer days itaendelea. Form 4 tutaenda, tutajaa pale, tutaenda na tunaenda kushika na kufanya huduma nzuri shuleni yetu. Lakini baada ya hiyo, wakati results zimefika, wanasema ya kwamba mtoto ambaye tulienda kumwombea ndio huyo amefaulu. Unasikia mtu anasema kama huko kwetu anasema hata hatukuwa tunatarajia, na kumbe alikuwa anasoma. Kumbe alikuwa anasoma. Sasa utashindwa na huyu mtu, kwanza alikuwa anaenda nini kuomba? Yaani alikuwa, kumbe alikuwa na mpango wake tofauti na kile watu walikuwa wanaenda. Wakati unasherekea, sio watu wote wanakusherekea dadangu. Wakati umefanikiwa, sio watu wote ambao wanasema asante ndio wanakushangilia. Wengine wanaanza kufanya njama ya kukuleta chini. Lakini Mungu wetu ni nani? Atakusimamisha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Jipe moyo. Wakati unapopata makofu, ambia Mungu nisaidie. Mungu nishike mkono. Ndiposa mtumishi wa Mungu mmoja akaimba akasema ya kwamba nishike mkono. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Kweli siwezi bila wewe, kweli siwezi bila wewe. Ukiambia Mungu jambo, ukiambia Mungu akushike mkono, hakika atakuvukisha ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Wale ambao wameyeyuka, japo wameyeyuka, wanainuka na wanaanza njama zao. Na ndipo tunaambiwa ya kwamba wakati Yesu Kristo kwa miaka yake 30, wakati hapo ameanza huduma yake katika dunia hii, hakuwa na maadui wowote. Lakini tu baada tu ya kuanza ministry yake, hapo ndio uadui ukaingia. Hakuna mtu aliyempiga vita Musa, lakini wakati adui alipojua na kufahamu kila ambacho kilikuwa ndani ya moyo wake, akaanza kupiga yeye vita, maana alijua ya kwamba huyu ndiye ataweza kuokoa wana wa Israeli. Hakuna hata ndugu zake Yusufu hawakuweza kumpiga yeye vita, hawaku hata kumtambua yeye. Lakini siku ile aliweza kuwa na ndoto na kuambia nduguze ya kwamba niliona nyota wakiinama mbele ya moja, wakajua ya kwamba ni huyu tutamuinamia. Wakaanza kufanya njama ya kumleta chini.
Dada yangu, ndugu yangu, siku ile Mungu anakuinua, maadui wako wanakuinuka. So stand, simama ukijua ya kwamba Mungu atakupigania katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Mungu, tuko katika njia panda. Tuko katika nyakati ambazo mambo mengi yanafanyika katika nchi yetu. Tazama jinsi vile siasa ya nchi inaenda, uchumi wa nchi, mambo mengi yanaendelea, utekelezaji wa vituko katika vitongoji na vijiji vyetu. Wale watu ambao ulikuwa una uhakika, ulikuwa una watrust, ulikuwa unawafahamu zaidi, ndio wale ambao watakuwa maadui wa kwanza. Na ndiposa Waswahili wakasema kikulacho.
Kinguoni mwako.
Kumbe yule atakaye kukufanyia na kukudhulumu ni yule mwenye anakufahamu zaidi. Na ndiposa katika andiko hili, Injili ya leo, Mathayo akasema ya kwamba kumbe Yesu Kristo hakuja kuleta amani dunia. Nasema ya kwamba nilikuja kutenganisha mwana, son and the father. Akasema ya kwamba mama mkwe na
Daughter-in-law.
mkweo. Kumbe hii vita haijaanza jana. Wamama, Bwana Yesu asifiwe.
As far as Moko.
Wale ambao wako na their daughter-in-laws, daughter-in-law, Bwana Yesu asifiwe. Daughter-in-laws ambao wako hapa, Bwana Yesu asifiwe. Wale wake wanasema wake wetu ama wake zetu, kitu kama hiyo. Sometimes maisha inakuwa ngumu mpaka unasema ni nini nilikuja kwa hii nyumba, mpaka unalia usiku kucha. I want to assure you ya kwamba kovu hilo ndilo itakufanya ukuwe na shuhuda ya kwamba Mungu hudumisha mtu katika wokovu. Haleluya.
Amen.
Kwaya wetu akaimba katika wimbo wao wa kwanza, wakasema chuki na imeingia ndani ya familia, ndani ya wapi?
Kanisa.
Hata ndani ya kanisa. Na nikawa nasikia na nasema wow, na ni kweli chuki ipo. Watu wanachukiana bila sababu yoyote. Unamwona mtu tu na unamchukia. Jinsi vile nilivyomsikia dada yangu siku moja akaniambia, nilipokuona pale wakati uliingia hivi nikakuchukia with passion. I hate you with passion. I never knew that someone can hate you with passion. Imagine hiyo passion yenye mtu anaweza kukuhate nayo. Nikamwambia kwa nini? Akasema, hey, we hata usiniambie, hata sijui kwa nini naongea na wewe. Kaambia nimefanya nini? And that was when our postulant is here. Wakati nilienda, that was my first placement. Mchungaji anajua. I shared. Akaniambia kwamba sijapenda wewe. Kaambia kwa nini? Akaniambia hata sijui, but ni kama hatuendani. Nini nini? Okay, nikaambia pole kama nimekukosea, lakini nashukuru Mungu maana baadaye akawa rafiki wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo wapenzi wa Mungu, kuna mambo kadha wa kadha ambayo tuweza sema, lakini kwa haya mambo yote kuna jambo ama kuna mambo haya ambayo Mungu anakutakia katika maisha. Ya kwanza ni kwamba dumisha viwango vilivyo tolewa kila wakati kulingana na maono yako ambayo Mungu amekupa. Kuna maono Mungu amekupa. Kuna ono ambao Mungu anataka kuchukua hatua lingine. Hiyo maono ambayo Mungu anakutakia ni kwamba chunguza, jua ya kwamba ni kwa nini Mungu amekupa. Ya pili ni kuwa ukubwa wa viwango vyako unategemea ukubwa wa kusudi lako. Ukubwa wa kusudi lako. Kusudi lako ni nini? Katika maisha yako, kusudi lako ni nini? Ukuu na ukubwa wa kusudi lako inategemea sasa Viwango ambao unaitegemea katika maono yako. Na la tatu ni kwamba pandisha viwango vyako. Bwana Yesu asifiwe. Pandisha. Pandisha your standards. Imekuwa muda, imekuwa ukiwa hapo, imekuwa muda ukikaa chini. Imefika wakati wa kusimama na kutoa ushuhuda kile Mungu amekutendea ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Simama ndugu na useme ya kwamba Mungu ni mwema ndani ya maisha yangu. Huenda ya kwamba umekaa kwa kanisa hili, wewe ni mtu wa kawaida, kila mtu anajua wewe ni mtu mzuri sana, lakini uzuri wako unatakikana uambatane na matendo ya kwamba simama, angaza neno la Mungu, watu wajue ya kwamba kumbe umeokoka. Na la nne ni kwamba pandisha viwango kulingana neema uliopewa, kwa sababu ambaye amepewa vingi hutarajiwa vingi kutoka kwake. Mungu amekupa neema. Kuna neema fulani ambayo hata kama watu wataongea namna gani, utakuwa na neema ya kuweza kuvumilia. Umevumilia mambo mengi ni kwa sababu ya hilo neema Mungu amekupa. Tumia hiyo neema kuwakuza wengine katika jina la Yesu. Na la mwisho ni kwamba pandisha viwango kulingana na msingi ambao unashughulika nayo. Pandisha haya viwango vyako kulingana na huo msingi, the standards ambao umeset. Pandisha. Kuna standards ambao umeset kwa nyumba ya kwamba watoto wangu nataka wakue hivi. Imefika wakati wa kuweza kuweka hiyo freeze na uweke kiwango kingine. Huenda ya kwamba wewe ni ule mtu anajua tu kuomba ombi moja, ombi la wakati chakula kimeletwa, meza imeandikwa, imeletwa vizuri, kazi ni kuomba na hiyo inaishia hapo. Nataka kukuchallenge ya kwamba enda kiwango kingine katika jina la Yesu. Ukuu wako unategemea kusoma neno la Mungu na kuomba Mungu. Mungu atakupandisha. Na acha Mungu awainue, awatende mema kanisa la Mungu, mwende kwenye viwango vingine katika jina la Yesu. Vyatosha mahali ulipo sasa, pandisha viwango vyako katika jina la Yesu. Na tuombe. Msaidizi mwema, Mungu wetu, kupitia kwa Roho Mtakatifu, Mungu unatubariki kulingana na mapenzi yako. Na hivi sasa Mungu unajua ni kwa nini tuko na hata mahala hapa. Acha neno lako Mungu wetu likaweza kukua ndani ya maisha ya watu wako na wateule wako ambao wanaitwa kwa jina lako. Naweze kuyashuhudia haya na hata ukuu wako Mungu, na wapiganie Mungu wetu, wadumishe katika wokovu wako. Maana najua haya kwamba Mungu kuna wale ambao wako na matarajio tofauti, lakini mwovu amekuja kuwaiba na hata kuweka katika hali ya hofu. Mungu wainue, na tunateka nyara huyu mwovu katika jina la Yesu. Watu wako waweze kupata ushindi, waweze kupata urejesho na waweze kupata imani kulingana na mapenzi yako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Mungu awabariki sana na wainue.
Chuki ya mwanadamu, chuki ya mwanadamu imenishangaza. Nyumbani ni chuki, kazini ni chuki, hata makanisani popote ni chuki. Shetani mbaya, ndiye mfarakanishi, Wakristo wa kweli. Chuki ya mwanadamu, chuki ya mwanadamu, chuki ya mwanadamu imenishangaza. Nyumbani ni chuki, kazini ni chuki, hata makanisani popote ni chuki. Shetani mbaya, ndiye mfarakanishi, Wakristo wa kweli.
Nataka tu niseme ya kwamba nikienda mnipatie salamu niweze kuchukua pale. Asante. Mahubiri yangu yatapatikana katika tovuti ya kanisa ambayo nimetuma pale, au email, na itapatikana pale. Mungu awabariki.